Hapa tunaangazia uchambuzi wa kina ulioandikwa na Kigogo Alois Nyanda kuhusu hotuba ya makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi. Ameandika hivi: nimeona hisia na mitazamo tofauti baada ya makamu wa rais kumaliza hotuba yake. Binafsi nimeona sura mbili za Nchimbi. Leo nitaanza na sura ya kwanza. Dr. Nchimbi aliposimama tu anakiri kipindi hiki tunachopitia cha manunguniko ya wananchi dhidi ya serikali na THRDC wamemuita yeye kwa sababu ni mtu safi, anafanana na wanaopambana kutaka haki, ni mwenzao na hakubaliani na serikali. Hii ni kulingana na ukifanya content analysis. Pili, Dr. Nchimbi akaeleza katiba. Anasema mtu pekee wa kuidhinisha katiba ni rais. Kwa mantiki hiyo, hata katiba isipopatikana, wananchi waelewe nani ana nguvu ya kuizuia au nani ni chanzo cha kutopatikana. Ukituliza akili utaelewa. Dr. Nchimbi anatuma ujumbe kuwa si yeye, si mawaziri, bali ni rais peke yake ndiye wa kulaumiwa kwa kuwa ndiye mwenye nguvu hizo za kuamua tupate katiba au tukose. Kwa kutumia simple observation, mwisho amewaambia wananchi, komaeni, pambaneni hadi rais atoe katiba, au ukisoma maoni ya wananchi unaona wanamshambulia atakayezuia katiba ambaye si Nchimbi. Tatu, Dr. Nchimbi katika hotuba yake akajiwekea kinga na kuacha zigo liendelee kubaki kwa Rais Samia. Amesema yeye akiwa katibu mkuu wa CCM aliyeweka maoni ya katiba mpya ndani ya CCM. Alimfuata rais na kumuuliza utayatekeleza waweke. Hivyo hata rais akiamua kuileta basi ijulikane ni yeye ndiye aliyekwenda kumwambia aiweke kwenye ilani ya mwenyekiti wake. Kwa maana hiyo, katiba isipopatikana tatizo ni rais, na ikipatikana wajue yeye aliweka katika ilani, credit ni kwake. Mwisho, ukisikiliza kwa umakini alichokuwa anakisema kabla na baada ya kumtaja Malia Sarungi, ndipo utaelewa muktadha wa alichokusudia. Hivyo, by all intent and purpose, ana retract maelezo ya rais kwamba hao wanaharakati wa nje ni magaidi. Wakati Dr. Nchimbi anajua wanaharakati wanazo akili kama Malia, ndiyo simple analysis. Logic to one people divided tongues. Nchimbi amechagua kujifanya individual, ameamua kujifanyia individual accountability ili awe safi na sio collective accountability ili wawe safi. Mazuri yake ni yake na mabaya ni ya wenzake, serikali yao ni hii. Hapo anamaliza kwa kuandika kigogo huyu, ambapo anatoa uchambuzi wa content analysis na simple observation unaojaribu kufichua maana ya ndani ya hotuba ya Dr. Nchimbi. Anadai kuwa Nchimbi alionyesha sura mbili. Sura ya kwanza ni mtu safi anayekubali manunguniko ya wananchi na kuonekana karibu na watetezi wa haki, na sura ya kujiwekea kinga anayehama zigo la lawama kwenda kwa Rais Samia huku akijitengenezea sifa ambayo ni individual branding. Nyanda anaona hotuba hii kama mkakati wa kisiasa wa kujilinda. Nchimbi anasisitiza kuwa mtu pekee wa kuidhinisha katiba ni rais. Hii inaweka wazi chanzo cha mamlaka, lakini pia inaweza kuonekana kama kuhamisha lawama. Hoja ya credit ni kwake ikiwa itapatikana, lawama ni ya rais ikiwa haitapatikana ni ya kuvutia. Hii inaonyesha mchezo wa individual accountability badala ya collective accountability. Uchambuzi wa Alois Nyanda ni wa kina na unaonyesha jinsi hotuba za kisiasa zinavyoweza kuwa na maana zaidi ya maneno ya wazi. Anatumia mantiki rahisi kuonyesha jinsi Nchimbi anavyoweza kuwa anajitengenezea nafasi salama kisiasa. Ukizungumzia individuals versus collective accountability, hii ni hoja muhimu sana katika siasa. Viongozi wengi hujaribu kujitenga na matokeo mabaya huku wakidai sifa ya matokeo mazuri. Nyanda anadai Nchimbi anafanya hivyo. Na ujumbe wa pambaneni. Kwa kumtaja rais kama mtu pekee mwenye mamlaka, Nchimbi anaweza kuwa anahamasisha shinikizo kwenda Ikulu. Wananchi sasa wanashambulia anayezuia ambaye yeye siye. Malia Sarungi na wanaharakati hawa ni baadhi ya watu ambao aliwataja. Kumtaja Malia Sarungi kunaweza kuwa ishara ya kutofautiana na kauli za serikali ambazo wanaziita wagaidi, kwa sababu serikali mara ya kwanza iliwaita hawa wanaharakati ni magaidi. Kwa hiyo hii inaonyesha divided tongues, yani lugha tofauti ndani ya serikali moja.
Kuna mtafaruku huko ndani inaonekana hapa kwa sawa. Ikiwa uchambuzi huu ni sahihi, basi hotuba ya Nchimbi inaweza kuwa imeongeza shinikizo kwa Rais Samia, huku ikimpa yeye nafasi ya kuonekana kama mwanaharakati ndani ya serikali. Kwa ujumla, uchambuzi wa Nyanda unachochea mjadala muhimu. Je, viongozi wanazungumza kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya kujitengenezea sifa binafsi? Hayo ni maoni na uchambuzi wa kina wa maandishi ya Aloyce Nyanda kuhusu sura mbili za Nchimbi. Mjadala wa katiba mpya unaendelea kuwa na sura nyingi, na wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, una maoni gani kuhusiana na haya maneno yaliyosemwa na kigogo huyu Amos Nyanda, ambapo anaonyesha kuwa Nchimbi na kauli yake juzi hii ya jana aliyoisema, ambao watu wanazidi kumshambulia mtandaoni, ambapo watu wengi ni wa upande wa CCM, inaonyesha kuwa kuna mtafaruku huko ndani, ambapo kuna watu wanataka katiba mpya na kuna wengine wanaipinga. Sasa kauli ya kwamba tupambaneni tupate katiba mpya inaonyesha kwamba kuna kitu au kuna kizuizi kipo ambacho kinasababisha mpaka akatoa kauli hiyo, kwamba kuna mtu au kuna watu au kikundi cha watu wapo hawataki katiba mpya ipatikane kwa sasa. Je, nini maoni yako wewe kuhusiana na haya yanayoendelea sasa hivi?